Open your eyes, please. All of you, open your eyes.
Kwa hiyo fungua macho.
I want you to pay very close attention to this message here.
Kwa hiyo anataka usikilize kwa umakini ujumbe huu wa hapa,
Because at this very moment that we are together here,
kwa sababu kwa huu wakati ambao wote tuko pamoja hapa,
God is not sleeping,
Mungu yeye hajalala, lakini anatuangalia sisi.
but He's looking at us. His ears is attentive
Masikio yake anasikia, anasikia maombi yetu, kilio chetu.
to our prayer, to our cry out. Let us read what is written there.
Kwa hiyo hebu tusome kilichoandikwa hapo.
If you have a Bible, if you want to read in English, open there in Psalms chapter 102.
Zaburi 102 mstari wa 19 mstari wa 20,
And on verse 19. In verse 20. Because that is what is written here.
kwa sababu hichi ndicho ambacho kimeandikwa hapa.
For he looked down from the height of his sanctuary. From heaven, the Lord viewed the earth.
Mstari wa 19 inasema, maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi.
So it means from heaven, the Lord viewed the earth.
Inamaanisha kutoka mbinguni. Kwa hiyo Mungu yeye ameiangalia nchi ili afanye nini?
To do what? To hear the groaning of the prisoner, to release those appointed to death.
Ili akisikie kilio cha kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa.
So that is what is happening right now.
Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kinatokea hapa sasa hivi.
He wants to release you, to set you free from death.
Kwa hiyo Mungu anataka akufungue, anataka kuweke huru kutoka kwenye mauti, kufa.
May it be in your health.
Kwa hiyo iwe ni kwenye afya yako, iwe ni kifo cha ndoa yako, maisha yako ya kifedha, mmeelewa?
May it be the death of your marriage, of your financial life. Are you understanding? So right now, He's going to give you the deliverance.
Kwa hiyo sasa hivi, kwa hiyo Mungu yeye atakwenda kukupatia ukombozi.